Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Tanzania India kushirikiana kimkakati, za saini makubaliano 14, Samia aridhishwa biashara uwekezaji, ampongeza Waziri Mkuu Modi kupigania maslahi ya Afrika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Idadi ya watalii yaongezeka asilimia 26, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Rioba, serikali haingilii TBC, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. EAC ipunguze ushuru eneo huru la biashara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele, watatu wafa vurugu za kutoa uchawi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Jokate sitosahau Korogwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Magunia 507 ya bangi yakamatwa Mara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo Jumanne leo limeandika serikali yaagiza TANROADS ibane makandarasi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni vita ya Israel Palestina, hofu ya tanda raia kutoweka, wamo wa Tanzania wawili kati ya 350 waishio nchini Israel. Balozi wa Tanzania azungumza, vita vyazidi kuleta maafa, vifo vyafikia watu 1300. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 22. Tanzania India katika uhusiano wa kimkakati ni yale yenye tija kwa wananchi, ikiwemo biashara, teknolojia, afya, ulinzi. Sarafu za Tanzania India ni rasmi kutambulika kwenye mauzo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. 14 idadi ya mikataba ambayo Tanzania na India imeingia makubaliano. Lakini pia gazeti hili limeandika pombe janga jipya kwa afya ya akili nchini, habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3. Furaha hofu mama watoto pacha waliotenganishwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Miaka 3 ya Dr. Mwinyi kongamano kujadili fursa, changamoto na mafanikio, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni fursa mpya za funguka ziara ya Samia India, Tanzania India kukuza uhusiano kimkakati, biashara ya nchi hizo kufanyika kwa shilingi na rupia, aipongeza kuipigia chapuo Afrika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Royal Tour yaongeza mafuriko ya watalii, habari katika ukurasa wa 4. Balozi afafanua kuhusu wa Tanzania eneo la mapigano Israel Palestina, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Aomba kuondolewa TASAF baada ya kuaga umaskini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika wanawake milioni 20 duniani wakeketwa na wataalamu wa afya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Benki ya NMB yaendelea kutoa elimu ya kifedha kwa wafanyabiashara jijini Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa 8. Mashambulizi ya Hamas dhidi ya Israel yalaaniwa, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Chongolo atoa wasiwasi wakulima kuhusu malipo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, Jema Samia urais hadi 2035, asema ngwe ya miaka 10 inaanza 2025, wadau waibuka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Tanzania India kukubaliana kuimarisha maeneo kimkakati, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Maeneo ya makubaliano ni kujengea uwezo mafunzo katika ulinzi na usalama, matumizi ya shilingi na rupia katika biashara, ushirikiano katika sekta ya uchunguzi, uwekezaji katika miradi ya maendeleo, kuendeleza utamaduni na michezo, teknolojia ya habari na mawasiliano, maendeleo ya sekta ya afya. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika watalii waendelea kumiminika nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. 11 mbaroni tuhuma dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 3. Shule za fungwa Ufaransa kutokana na kunguni, habari katika ukurasa wa 19.
Watanzania hawajulikani mahali waliko. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19, na hivi ndivyo ambavyo nimeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia gazeti hili likiandika michezo, nyota Yanga sasa kuwania mamilioni, habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia ninalo gazeti Jamhuri lenye kusema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni shangingi la serikali lauzwa shilingi milioni 9, aliyeuziwa ni mkuu wa chuo cha Mkwawa, yadaiwa kukarabatiwa kwa shilingi milioni 15 kabla ya kuuzwa, asimamishwa kazi kupisha uchunguzi, yeye asema alifuata taratibu, alia na fitna. Katibu mkuu ahoji faida ya kuandika hilo sakata. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Upigaji TARURA Morogoro, watumishi watoa waraka wakianika hujuma, mbinu za wizi, ubadhirifu, ufisadi za tajwa, upigaji zaidi uko kwenye barabara za vumbi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Wachina wawaliza wazawa, habari katika ukurasa wa 3. Kikwete Lowassa Mbatia nao walipikiwa majungu ya kisiasa, habari katika ukurasa wa 7. Makundi kafu hii imekaa vibaya, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Jamhuri Jumanne ya leo. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania India zataja maeneo ya ushirikiano, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Chongolo ahimiza uchimbaji kisima, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Undani miaka 3 ya Rais Mwinyi Ikulu, ukuzaji wa huduma za wazawa sekta ya ujenzi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ekari 807 za mashamba ya bangi zateketezwa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika marekebisho ya sheria kufanyika kukabili changamoto tabia ya nchi. Wasichana wanawake milioni 68 duniani hatarini kukeketwa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania India kukuza uhusiano wa kimkakati. Rais apongeza India kufungua chuo cha teknolojia Zanzibar, asema mazungumzo yake na Waziri Mkuu Modi yamekwenda vizuri. Kiwango cha biashara baina yao chafikia dola bilioni 3.1. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ekari 807 za bangi zateketezwa Tarime, habari katika ukurasa wa 3. Ziara ya Rais Samia India kukuza sekta ya afya maji, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Bilioni 1.3 kujenga soko la Manzese, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Hospitali Tanga yapokea vifaa tiba vya milioni 250, waishukuru MSD serikali ya Samia, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni India Tanzania ni ushirika wa kimkakati. Rais Samia na viongozi wa India waweka msisitizo ushirikiano, ulinzi, nishati, kujenga uwezo, usalama wa majini, biashara na uwekezaji. Zatiliana saini hati za makubaliano 14 na mkataba mmoja, ambapo hati 10 zimehusisha taasisi za serikali na mitano ni ya sekta binafsi. Masuala mengine yaliyojadiliwa ni usalama mitandaoni, kushirikisha vijana hasa kupitia vyuo vya VETA, kutoa mafunzo kwa wahandisi wa madini, kushirikiana kwenye kilimo na miradi ya maji. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. DCEA yateketeza hekari 807 viwanda viwili vya bangi Tarime. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Chongolo, changamoto ya maji Nkasi kuwa historia. Bashungwa mkandarasi asipewe kazi nyingine kama hajafika asilimia 60. Sagini ashiriki mkutano wa kimataifa kuhusu wakimbizi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Linalo gazeti Mwanahabari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania India zakubaliana kukuza zaidi uhusiano wao sasa kuwa uhusiano wa kimkakati kuzinufaisha nchi zote mbili. Hati 14 za makubaliano na mkataba mmoja vyasainiwa wakati wa ziara ya Rais Samia nchini humo. Maeneo ya ulinzi, nishati, kujenga uwezo Usalama wa majini, biashara na uwekezaji vyatiliwa mkazo. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ujenzi wa bandari ya Lagosa iliyopo Kigoma wafikia asilimia 96. Bashungwa, mkandarasi asiyefikia asilimia 60 asipewe mradi mwingine. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Marekani Wafaransa wafurika kutalii Tanzania, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Gazeti hili linatupa fursa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele Pacome, muda wa kuweka rekodi. Yanga imefunga 15, imeruhusu mabao mawili. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nini kinamtokea spidi yake mechi ya Singida gumzo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika kocha Azam azuia posho za kufungwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga inavyomtesa Robertinho, Brazil amfungia kazi Malone, Onana sio kabisa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Pazi yaleta vifaa vinne. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14. Clara kwenye anga za Ronaldo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zanzibar leo Jumanne ni Jamhuri versus New City, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni nyota wa Yanga kulamba noti NIC, kocha Robertinho hawakubali Singida. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha afurahia kiwango Tanzanite. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mkenya ashinda Chicago Marathon, avunja rekodi. Habari katika ukurasa wa 22. Tinaka amtaka tena ulingoni Messi wa ngumi. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nipashe ukurasa wake wa nyuma habari za michezo limeandika nyota Yanga sasa kuwania mamilioni, NIC yaongeza ushindani, yaumwagia milioni 900 Gamondi naye. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Chama ajitabiria kiatu ufungaji bora ligi kuu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Ukarabati Mkapa ufikia asilimia 95. Habari ni katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga yaingia mkataba wa milioni 90 na NIC. JKT Queens kumenyana na Mamelodi ligi ya mabingwa Afrika. Mtanzania kukipiga timu ya taifa ya Marekani michuano ya Olympic. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Sport. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari ukurasa wake wa nyuma habari za michezo ni Singida Big Stars yatoa neno maamuzi ya refa, ATCL na Simba Sports Club kuendeleza mahusiano ya kibiashara, Mtanzania kukipiga Olympic kupitia taifa la Marekani. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Mwanahabari michezo. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika bado nyie Simba yageukia Al Ahly, yaingia ubia na ATCL. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga NIC zaingia mkataba wa milioni 900. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ndani JB Fina watoa tuzo za Hap Awards. Haaland Walker nusura wazichape na Jova. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kiptum avunja rekodi ya dunia ya Kipchoge. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.